Katika mwezi huu nous a permis de réfléchir, d'agir et de reconnaître la valeur inestimable de la femme dans notre société. La femme n'est pas seulement mère, épouse ou fille, elle est aussi éducatrice. Tusijilimite kwa kusema tu wa mama zetu, wa dada zetu, wa binti zetu, lakini nyinyi wa mama zetu kwetu sisi mnapaswa kutufunza. Tumezalika katika nyinyi na ni nyinyi mna haki ya kutufunza, kwa sababu adabu ndogo zikitoka kwetu sisi ni kwamba ni maadibisho ya haswa mama. Na ndiyo kwa maana mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maswahaba wa disciple wote wa mtume wetu Muhammad walimzunguka mtume wakamwambia, kati ya baba na mama nani ana haki ya kuheshimika juu ya mwingine, wala ya kupatiwa haki nzuri wa kwanza juu ya mwingine? Rasulu sallallahu alaihi wasallam qala ummuk, mtume alisema ni mama yako. Maswahaba wakamuuliza kisha nani? Qala ummuk. Tena mtume akajibu mama yako. Maswahaba wakawa kilie, kwa nini mtume anajibu mama mara pili? Wakauliza tena, thumma man ya Rasulullah, kisha nani ewe mtume wa Mwenyezi Mungu? Mtume tena akajibu ummuk, mama yako. Maswahaba wakajikuta ni ajabu, huku Qur'ani inatuambia arrijalu qawwamuna 'ala nisa, lakini mbona mtume anafadhilisha sana wa mama? Thumma man ya Rasulullah, ya mara nne wanamuuliza, ndio mtume akajibu thumma abuk, kisha baba yako. Ni kusema huyu mama non seulement kwetu sisi wanaume hatumuite mama wala dada wala binti wetu, lakini ana haki kwetu ya kuwa haswa zile fasi tatu zimuonekane kwetu sisi katika jamii, education. Kusema mtoto wa yoyote yule katika sisi, katika nyinyi wa mama zetu, mtoto wa yeyote yule akikosa adabu tunajiréférer kwanza kwa mama. Manake mama hakupana education nzuri. Baba hatumlaumu sana, haishi sana na mtoto. Ni kwamba katika nafasi tunawapatia tunapaswa kuwa wa éducatrice wakubwa sana kwetu sisi. Non seulement éducatrice, aussi leader. Wamama nyinyi ni wa leader tena wakubwa sana. Mimi hapa hata nisimame kiongozi wenu nijishike namna ninavyotaka, lakini maji ya koga ilitayarishwa na mama, nguo ya kuvaa imepigwa pasi na mama, na nikivaa vibaya hapa kila mtu anamtaxer mke wangu kama, lakini bwana iko sawa, madami iko sawa, tizamaje kama Sheikh Musa naye ni kiongozi atapaswa tembea mbele ya watu. Uleader hauji kwetu sisi kukaa hapa, lakini unaanzia bado nyumbani. Ulivaa vibaya, mke anapatwa tax, anakuwa imputé. Ulikula vibaya, mke anakuwa imputé. Ulilea vibaya, mke anakuwa imputé. Leader, katika uleader msijiachilie wa mama wa Kiislamu. Ndio autonomisation, kuna nishauria autonomisation. Mimi katika muhula wetu sisi hapa walimu wenu tunasema mtumike, mfanye kazi. Tizama pamoja na uzito wenu, ila kati yangu mimi na mtumishi mkubwa wa Kristo tunamtia mama kati yetu. Ndio kiti cha mheshimiwa leo. Nikusema tunampongeza mama kumpa félicitation kwa sababu hii sio nafasi kwepesi.
Takbir.
Sasa wamama zetu wa Kiislamu tukiwaambia tumikeni, unasubiri tu tomate chakula nyumbani. Tumika, fanya kazi. Lakini kuna Limiti, unapaswa kuishi pamoja na mume wako kwa adabu, kwa heshima, lakini fanya kazi ili uheshimike, ili ufanye kazi. Autonomisation. Non seulement ça, tuna haja kesho kutwa tuwe na meya Muislamu, akiwa mwanamke hewallah, akiwa mwanaume hewallah, akiwa burgomestre, siwe tu nani. Tuna burgomestre wa Goma mwanamke. Leo alhamdulillah ni mwanamke upande wa wasiokuwa Waislamu wa Kristo, lakini tuna haja ya mwanamke mwingine wa Kiislamu, na sisi tukija kwenye komini tutizame, tujitapie mjitandio wetu. Lakini mkimwambia tu Muislamu kufanya hiyo, anakwambia hadha haram, la yajuzu, hii haijuzu. Lakini Waislamu tutumike, tufanye kazi, tusaidiane. Actrice principale essentielle du développement. Développement inahitajika kwetu sisi wamama wa Kiislamu. Gisi namna wanavyomaliza kuwatajia dini yetu ya Kiislamu kusimama haswa ni ajili ya mwanamke. Huyu mwanamke Bibi Khadija kuwa mume wa kwanza wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bibi Khadija ametoka mkizazi cha matajiri. Bibi Khadija ametoka mkizazi cha wafemme ou homme économique, wa grand commerçant wa wakati ule Maka, Madina. Bibi Khadija alikuwa mwanamke wa high class, anatoka ndani ya familia ya utajiri sana. Bibi Khadija alipata mchumba wa kwanza, mume wa kwanza akafa, wa pili akafa, wa tatu wanamletea tu ni echantillon za mume tajiri. Yaani mume mwenye haiko tajiri hana haki ya kuweza kumuoa. Lakini Bibi Khadija pamoja na mali yake na mali ya wazazi wake na vyote alivyokuwa navyo, alipata tu mzee kama mzee Musa tu sage hivi, anamzogelea anamwambia, kuna kijana mmoja hivi anaitwa Muhammad, yule kijana ni mkweli sana. Kuna kijana mmoja hivi anaitwa Muhammad, yule kijana ni mtaratibu sana kabisa. Kuna kijana mmoja hivi, yule kijana Muhammad ana sura ya kunyenyekea kabisa. Bibi Khadija alipopata hizo explication kwa ule mzee sage, amemzungumzia tu rafiki yake pembeni, anasema mbone huyu, naona huyu mwenye wanataja ndo anaweza akawa kidogo mume wangu, unaonaje tuende kumtizama? Walipokwenda tu kumwambia Nabii Muhammad, Nabii Muhammad wanamwambia tu kuna dada mmoja huku anaitwa Bibi Khadija huku anasema anaweza akapendelea kuolewa na wewe. Mtume akasema, Khadija binti Khuwailid, la, mtoto wa tajiri, haiwezekani. Nina nini? Huku Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mchungaji wa kondoo, mchungaji wa kondoo. Lakini Bibi Khadija pamoja na utajiri wake na mali yake na uchungaji wa kondoo alimzogelea Nabii Muhammad, na alipomzogelea akamwambia, mimi najikupa wewe bidhabti lillahi ta'ala, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume akamwambia yuko karibu sana na Mungu. Bibi Khadija akasema nitafata, nampenda sana Mungu wangu. Bibi Khadija akamwambia nitamfuata na kufata. Mwisho wamependana. Bibi Khadija mwisho kwa kumpenda sana Mtume na tabia zake za kiutume za kianaume, anajisimama eko, anaona ni mkweli kabisa, akamwambia na hivi Mtume, tutasaidizana katika hii dini ya Kiislamu, kama ni uwezo tutatia, kama ni mali tutatia, ili dini ya Kiislamu ipande mbele.
Takbir.
Hapo ndipo ametokea Bibi Khadija kuwa mke wa Nabii Muhammad, na ndipo Muhammad akaendelea. Alipoendelea ni kusema huku Bibi Khadija ametumika sana. Wamama zetu mtumike. Wanampenda mwanamke katika hali sijui tatu wala nne, kama mashehe watanikosoa juu elimu ni bahari. Wanampenda mwanamke kupitia tabia za familia yake. Ukiwa na familia mbaya upati mchumba, upati fiancé, haupati. Kama familia ni balaa, familia matusi, familia Familia kadha wa kadha, basi ujue umepoteza chance kwa binti wako au kijana wako. Wanampenda mwanamke kupitia mali yake, utajiri wake. Wanampenda mwanamke kupitia uchamungu wake, na wanampenda mwanamke kupitia sura yake. Umejishika vibaya, sura yako imechakara kabisa, wallahi. Kuna wanaume hapa wanajua kutafuta sura sana. Sura imechakara hupati. Ni kusema katika yale mane ndani, ukitizama zile tabaka ndani yake, mkitajwa tu familia, ni kusema ndio hiyo education. Ndani yake mkitajwa tu utajiri, ni kusema ndio hiyo autonomisation, mtu kupata hela. Hapo ukifata mwenye iko na dola 100,000 hapa $100,000 utasujudu. Manake utakuja kwanza na heshima, adabu na kila kitu. Ukifata mtoto mwenye familia yake, baba na mama, washangazi wote wanasimama. Kusema uende ujiorozeshe katika hiyo familia ili uowe ni mtihani. Wanakwambiaga mjomba ni wa makali, shangazi ni kadha wa kadha. We mwenyewe mwanaume unakuja, wakikuomba mali unakubali. Ni kusema mtu mwanamke ndo asli ya hii dunia. Ndio kwa maana Qur'ani imetukua wazi ya kwamba tusizarauliane kati yetu sisi kwa sisi. Faasa an yakun khairan, labda ule mwenye unadharau ndo anaweza kawa mbora kuliko wewe, huna habari. Uko unamtizama tu huyu kadha wa kadha, kumbi huyo ndo mbora kwa ajili ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Leo dunia inaivuliwe, dunia inakwenda mbele, dunia inazogea mbele, masomo inazogea mbele, utajiri unakwenda, commerce zinazogea mbele, dunia inabadilika. Inabidi wamama tubadilike, wamama tutumike, tusibaki tu wamama wala wa baba zetu. Kila mtu hesabu yake ni kupewa, kila mtu hesabu yake, analala anaamka ni kupewa. Tulale tunaamka kufikiria kazi. Aliyesoma mkaribie mama hapa, mwambie mama, tunaona government kule mna wamama saba wa Kikristo, tuna haja na sisi hata mbili wala tatu za Kiislamu ziingie. Twende kwa meya wa mji,
Takbir.
twende kwa meya wa mji tumwambie tunatizama meri yote ya general, hamna ama Waislamu, tunaomba hata vijana wetu wawili tu watumike. Wamama zetu ambao hawakuwa na meya amesikia, meya anasema amesikia. Tuko na ile wivu sana sisi Waislamu, tuna magari hatuna wa polisi wa rulaji. Muislamu tu akimfunga tunakumbuka marehemu Kalonji ameshakufa. Sasa wakumgomboa Kalonji ili wafungue gari zetu ni nani mzee Musa? Hakuna. Kwa hiyo Muislamu akifunga gari yake anasibiu, hana wa kuita. Muislamu akifunga gari yake mtaun anasibiu, hana wa kuita, labda tu nusra ni komanda Juma. Ni kusema tuna haki ya kusaidia government, tutumike nao pamoja, wanawake waonekane. Zamani tulikuwa na mama mmoja wanamuita Mama Muchara wa Rumangabo. Mama Muchara wa Rumangabo alifunza watoto wake kijeshi wa binti. Umoja alikuwa polisi, si angali? Angali. Umoja angali polisi. Mama tu wa Kiislamu akimfunga pale directement, ule mama anasema subiri, enda tuonene kumeri. Anaenda kumeri, anasema basi tumeona hili tatizo limetatulika, kwa hiyo mama rudi nyumbani. Kwa nini amsikilie wivu wa mama wa Kikristo? Hao si waone hawako mwendre. Wamama wa Kikristo hawako mwendre. Nina haki ya kumpatia papa Eveke mkono. Hao wamama hawako mwendre.
Takbir.
Wamama wana kanisa ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Ukienda ku Saint Esprit ni balaa. Huko wa age ya kwanza wale wa 70 wale. Mlikuwa ndani, shangazi yangu anaitwa Mama Viki, Mama Kanyere.
Eh? Mama Kanyere ni dada yake na mzee wangu, babangu, yeye ni shangazi. Wakati ananiambia anakwenda ku Saint Esprit, namuona shangazi yangu akienda pale. Wamama wa Kikristo wazidi ya miaka 70. Troisième age wenye mama veuve analea. Wako hapa mama.
Mama mupo. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wale wamama ukiona jinsi wanavyoingia kanisani wamevaa hizi nguo zao. Hii nani? Mama Maria. Sasa jinsi na nyinyi mnavyovaa mijitandio pale, tunapaswa fanya nao upinzani wa tabia, upinzani wa maisha, upinzani wa maendeleo. Hapa mzee wangu Willy Ngumbi iko shahidi, hakuna mama mwanakuja pale bila gari. Mzee, kweli uongo? Unaona na gavana anacheka. Tunaomba hata gari mbili wapatie mama zetu wa troisième âge. Eh? Ya, mzee anajua. Wale wamama wanakuja, kila mtu ana mtoto wake ndani ya gari, na mtoto anahakikisha kama mama yangu ameingia mu Saint Esprit. Mtoto anahakikisha kama mama yangu ametoka, nimemrudisha nyumbani. Kama hatuishi kwa wivu wa maendeleo, mjue hatuna faida katika ulimwengu. Wivu wa maendeleo tunayo haja.
Takbir.
Nataka kuwapa mfano mdogo wa sende wa Signers, Rond-Point Signers. Ukienda tu hivi Rond-Point Signers, droite Institut Maendeleo. Kweli uongo? Ukienda tu hivi Rond-Point Signers, nyuma ya Maendeleo, College Mwanga. Ukienda tu nyuma ya College Mwanga, Institut Karisimbi, Karisimbi. Epe Karisimbi. Ukivuka tu barabara tu, kwanza hatujavuka Eveshe. Ukivuka tu barabara hivi Lycée Amani. Chemchem. Ukipima tu kuendelea hivi, bo mwenye amewaharibishia kidogo ni marehemu mzee Ndambaje. Ndambaje ndo ana station pale. Lakini ukiendelea tu Croix Rouge, ukiendelea tu unavuka barabara Lycée Amani. Ukizogea tu pale Parlement d'Enfants, ukizogea Institut Epaigo, Mama Mulezi et consort. Yale yote mzee Willy iko anawaza tajenga nini? Tubo kwa saizi wako na bomoa Lycée Chemchem. Ili ilikuwa chini wanabomoa ili ipande juu. Kila mtu akitoka anatizama tu pale manjano. Ile ni wivu ya maendeleo. Tukiwa na hiyo wivu Waislamu tutaendelea. Tembea na huko natembea na nani? Ana nini? Anajikaza kufanya nini? Anaishi vipi? Ile kuishi isikutume tu kuiba, isikutume kumchukia, juu maendeleo ni yake, isikutume katika vile vitu. Autonomisation. Sasa unajijenga hivyo, na ukirudi ndani ya kamati ya Kiislamu mtajikuta tunajijenga. Tusibaki tuko lekile, bali tuzogee mbele. Mtu mmoja kati yetu asifikiri tu kupewa, hapana, na ufikiri na wewe kutoa.
Takbir.
Ukifikiri tu kupewa, fitna inazuka. Sasa huko kuliste waliwapa watu 20, wewe haukupewa, c'est fini. Fitna inazuka na inakwenda mwaka mzima, wa pili, wa tatu, wasiokuwa Waislamu wanatusoma. Wakitusoma baadhi wanakuja kujikuta hatufii kitu. Kwa hiyo ni kusema kwa wamama zetu wa Kiislamu tunawapatia favor, tutumike kazi. Mwenye hana namna achuuze hata benye, mwenye hana namna achuuze hata tomate, maisha isonge mbele inshallah. Utakuwa tayari? Kwa hiyo ili tusiwe warefu zaidi,